Katika kaunti ya Trans Nzoia, licha ya mvua kuweza kuchelewa kunyesha msimu huu, wakulima wanakonolewa macho na kero la viwavi jeshi. Itakumbukwa mwaka 2017 viwavi jeshi waliweza kuvamia zaidi ya ekari 20,000 ya mashamba katika eneo hili ya mahindi. Hivyo basi wakulima wengi waliweza kupata hasara. Wataalamu wanahoji kwamba kutokana na hali hiyo ya kutokuwa na mvua ya kutosha msimu huu, ndiposa viwavi jeshi kuna uwezekano wanaweza kuvamia mashamba hayo, na ipo haja kwa serikali za kaunti na serikali ya kitaifa kuanzisha mikakati ya kuweza kuhamasisha wakulima kwamba swala la viwavi jeshi katika eneo hili lipo hai kwa sababu ya mvua haijanyesha ya kutosha. Ndazungumza na baadhi ya wataalam wa kilimo katika eneo hili ambao watatuambia je, wameweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba viwavi jeshi hawaleti hasara msimu huu ikilinganishwa na mwaka 2017. Wanasema kwamba mwaka uliopita kwa sababu mvua ilikuwa ya kutosha, viwavi jeshi hawakuweza kuvamia mashamba sana, lakini mwaka huu tumekuta kwamba mvua haijanyesha ya kutosha sana, na wanasema kwamba wakulima lazima waanzishe mikakati ya kuhakikisha kwamba wanatembelea mashamba yao kila wakati, ndiposa waweze kuona kama viwavi jeshi wameweza kuvamia mashamba yao waweze kuweka dawa. Ni waziri wa kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia, anaitwa Mary Nzomo. Waziri, utuambie, je, wakulima wafanyaje ili waweze kuepukana na viwavi jeshi kama mwaka 2017?
Okay, kwa majina naitwa Mary Nzomo. Mimi ni waziri wa kilimo, mifugo, uvuvi na maendeleo ya vyama vya ushirika Trans Nzoia County. Na niko hapa kuhamasisha wakulima juu ya huyu mdudu mharibifu anaitwa Fall Armyworm, na tumeona mwaka hii dalili zimeanza kuonekana kwa ile mimea yenye ilikuwa imepandwa mapema, na tunatoa tahadhari ya kwamba wakulima wasipochukua hatua mapema, hii mdudu anaweza haribu mimea na kuleta hasara kubwa sana kama vile tulishuhudia mwaka wa 2017 ambapo tulipoteza magunia 380,000. So kwa mwaka huu tunaambia wakulima ya kwamba wajaribu sana, kama ni eneo moja wapande kwa wakati mmoja. Kwa nini tupande kwa wakati mmoja? Tunataka tupande kwa wakati mmoja kwa sababu sana sana huyu mdudu huwa anapenda kula ile mahindi changa changa. So tukipanda kwa wakati mmoja tunahakikisha ya kwamba haitapata muda mrefu wa kuharibu hiyo mimea ambayo ni changa changa, kwa sababu mimea itakuwa katika hali moja. Kitu cha pili, tunaambia wakulima ya kwamba waweze kutembea kwa mashamba zao kila wakati, ndio waende waweze kuona kama mdudu amevamia, na wakiona dalili ya uvamizi waweze kupiga dawa kwa haraka sana. Na madawa, kuna madawa yenye imependekezwa, madawa kama Odin, madawa kama Voliam Targo, madawa kama Match, madawa kama Profen, madawa kama Ranger, na pia kuna madawa kwa hii group ya Alpha Cypermethrin ambayo imethibitishwa na Pest Control Products Board ambayo inaweza kutumika kwa huyu mdudu. Pia tunasema ya kwamba wakati mkulima anaenda kuspray, usispray mchana, kwa sababu huyu mdudu huwa anajificha mchana. Huyu mdudu anakula usiku na mapema sana asubuhi. Kwa hivyo kama ni wakati wa kupiga dawa, mkulima apige dawa jioni kabisa, kwa sababu saa hiyo ndio hiyo mdudu anatoka ndani ya hiyo funnel, tunasema hiyo funnel ya mahindi, na ndio anakula, na tena sana sana masaa ya asubuhi ndio unaweza kumpata mzuri, na hiyo spray inaweza pata huyo mdudu. Tena tunasema ya kwamba kwa sababu pia madawa mengi huwa inaharibu mazingira yetu, tuweze kutumia what we call integrated pest management practices. Kuna zile njia za kitamaduni, na pia kuna kama kuna watu wanatumia mchanga, kuna watu wanatumia ash, na kuna ile mechanical methods yenye hata unaweza, okay, hiyo kama shamba ni ndogo unaweza jaribu kutoa hiyo mdudu na kuua, lakini pia kuna zile cultural, mechanical and biological methods ambayo tunasema ya kwamba inaweza tumika. Na one of the cultural methods yenye tunasema tusiache kwekwe iwe kwa shamba, kwa sababu kwekwe inapokuwa kwa shamba ina create hiyo environment ya kufanya huyu mdudu ana multiply haraka. Na mwaka huu tunaona ya kwamba vile hali ya anga iko, mvua inanyesha kidogo, kuna waka jua kwa siku kadhaa, hiyo inaleta ile conditions zenye tunasema very conducive for multiplication of this pest. Na tunashuhudia hii ni mmea ambayo unaona ni changa, hii ni dalili ya kuliwa. Ukifungua hapa ndani utakuta hiyo mdudu amejificha hapo, na huyu mdudu anakula roho ya mahindi, na mdudu huyu akisha haribu hiyo roho ya mahindi, hiyo mahindi haiwezi mea tena. Na at the same time Tunasema ya kwamba huyu mdudu anapenda sana mahindi, ni kama vile watu wa Trans Nzoia tunapenda ugali. Mkulima akidiversify, akipanda mimea aina nyingine, sasa hiyo inampea nafasi pia asipoteze kabisa, kwa sababu ndio aende kwa mahindi atakuwa amekosa, ndio aende kwa mimea nyingine atakuwa amekosa mahindi kabisa. So tunasema mambo ya diversification, tunasema kwa sababu vile hali ya anga tupande viazi vitamu, Irish potatoes, viazi, I mean, maharagwe na vitu kama hizo. Na pia tuko na crop diversification program katika kaunti yetu. Kuna mambo ya kahawa, majani chai, na zaidi ya yote kwa sababu ya weather. Tunasema tukutumia conservation agriculture kwa sababu hii moisture, it's not a, we are not sure for how long it is going to be there.
Swali langu la mwisho kwa sababu ya muda, je, mvua imechelewa msimu huu na tunakuta kwamba kaunti ya Trans Nzoia huzalisha zaidi ya magunia milioni 5.5. Mwaka huu tutapata hiyo milioni 5.5? Ni swali la mwisho.
Mwaka huu tunacharajia kupata, tutapoteza karibu asilimia 10 kwa sababu ya upungufu ya mvua, kwa sababu pia tumeeleza wakulima waendee kwa zile early maturing varieties kwa sababu ya weather ambayo they are not as high yielding as the late planted varieties. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutakuwa around 4.8 million. Yes, bags. Yeah.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi na Rashid pale studioni, kero sio kero la viwavi tu linawakabili wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia. Pia kuchelewa kwa mvua, inasemekana kwamba 10% ya mazao huenda yakapotea msimu huu ikilinganishwa na mwaka uliopita, na wakulima wametakiwa kuenda mashambani kila wakati kuangalia kama viwavi wameanza kuvamia mahindi yao ama mimea yao, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupiga dawa mapema na wasiendelee kupata hasara kutokana na viwavi na wasipata hasara kutokana na kuchelewa kwa mvua. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.